Uhitaji wa watumishi wa sekta ya afya kwa zaidi ya asilimia 60 umeelezwa kuwa kikwazo cha sekta hiyo kufikia malengo yake kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu kada ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii ni kada ambayo imekuwa na mchango mkubwa katika sekta ya afya nchini, wakishiriki katika kutambua magonjwa, lakini kuibua magonjwa na kuyadhibiti katika hatua za awali. Lakini kada hiyo imekuwa haitambuliwi rasmi kwa muda mrefu, na ndivyo hivyo sasa serikali hii leo imetangaza kuitambua kada hiyo rasmi.
Tumepanga kuajiri na kuwajengea uwezo wahudumu wa afya ngazi ya jamii wapatao 137,294, na tutafanya hivyo katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara, ambapo katika mwaka wa kwanza 2023/24 zaidi ya wahudumu 28,000 watafikiwa na baadaye wastani wa wahudumu 27,324 kila mwaka kwa kipindi cha miaka minne mfululizo kuanzia 2024/25 mpaka 2027/28.
Baadhi ya vigezo vya kuhudumu kwenye sekta ya afya ngazi ya jamii vikaainishwa.
Lakini pia tunaamini kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii tutaweza kupunguza gharama za kuwatibu Watanzania kwa sababu wataweza kuwaibua wagonjwa katika hatua za awali. Sasa hivi watu wanafika Ocean Road, saratani iko hatua ya 4, hawezi kutibika. Tunataka watoke kwenye jamii zao. Sio mtu unatoka Tanga unaenda kufanya kazi Buhigwe kama mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Buhigwe wana mila zao, wana taratibu zao, wana desturi zao za kumhudumia mgonjwa, za kusaidiana katika jamii. Kwa hiyo watachaguliwa na mikutano mikuu ya vijiji, watapeleka maombi kwenye vijiji vyao au kwenye mitaa yao, na vijiji au mitaa ndiyo itawapitisha, kwamba watapitia angalau kaya 25 kwa wiki, sawa na kaya 100 kwa mwezi. Ndio maana tunasema nyumba kwa nyumba.
Ni mpango uliosubiriwa kwa muda mrefu na watumishi hao. Na je, wamejipangaje kuihudumia jamii?
Mitaani tunaishi na watoto wanaofanyiwa vitendo vya kikatili. Kwa kutokea mpango huu tutazidi kuboreka zaidi na kujua kuna shida gani na tatizo gani lililopo ili kuweza kulipeleka mbele.
Tumepokea vizuri na tunaomba serikali sasa imezindua kwa nguvu, lakini iwekeze nguvu nyingi zaidi katika kuwaimarisha hawa wahudumu wa afya au katika kuwapa elimu hawa wahudumu wa afya ili waweze na nguvu na kusema kile ambacho kinahitajika kusema kwenye jamii.
Wananchi wetu wanakwenda kupata ajira, wanakwenda kupata ajira ya kudumu, lakini pia tunakwenda kufanya kazi na watu ambao tunawafahamu.
Shilingi bilioni 899.473 zinatarajiwa kutumika kufanikisha mpango huo kwa kipindi cha miaka 5 ya mwanzo, huku bilioni 99 zikihitajika kwa mwaka huu wa kwanza wa utekelezaji wa mpango huo. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.